Watu 40 wamekamatwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kwa tuhuma za kuchepusha fedha za serikali kwa kuingilia mfumo wa malipo katika halmashauri kadhaa za mikoa mitano ya Nyanda za Juu Kusini. Taarifa hiyo imetolewa na Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Kanali Dennis Mwila, wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini hapa.
Watuhumiwa hawa wako waheshimiwa madiwani, wapo wafanyakazi wa halmashauri, wapo wataalamu wa IT, lakini vile vile kuna wakusanya ushuru. Kwa hiyo idadi yao wote inakuwa ni 40. Fedha zilizoibiwa katika mfumo huu ovu uliotengenezwa na wahuni hao ni takriban milioni 450, na fedha hizo kama nilivyotangulia kusema zimeibwa ndani ya mkoa wa Mbeya, ndani ya mkoa wa Ruvuma, ndani ya mkoa wa Rukwa, ndani ya mkoa wa Songwe, lakini ndani ya mkoa wa Njombe, mikoa mitano.
Kaimu Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya, Vangsada Mkalimoto, amethibitisha kukamatwa kwa watuhumiwa hao.
Watuhumiwa hao kuna bwana mmoja anaitwa Robert Mpereta, huyu ndio yule mmiliki wa mfumo bandia ambaye ni mwananchi wa kawaida tu. Lakini yupo bwana Arnold Jifike Nzali, huyu ni mtengenezaji wa mfumo wa bandia, tumemkamata. Sasa wapo wengine anaitwa Isaya Andembwise Gerard, huyu ni mwenyekiti wa kijiji cha ni mwenyekiti mtendaji wa kijiji cha Busokelo huko, na yeye anakatisha ushuru, amekutwa na posi moja wapo inayokata ushuru. Mwingine ni Bwigane Thesi Mwamero, Petri Joseph Mwangari, hawa ni wakusanya ushuru wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Mwingine ni Benedict Salvatore Miringa, ni mtaalamu wa mfumo wa mkurugenzi wa ofisi ya halmashauri ya jiji la Mbeya. Mwingine ni Zueli Abasi Mkwama, huyo ni mkusanya ushuru wa Mbarali, amekamatwa na posi. Mwingine ni Halid Abdallah Habib, mkusanya ushuru wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Mwingine ni Fadhili Fredi Rwesia, huyu ni mfanyabiashara Mbeya wa kawaida tu, lakini amekutwa naye ana posi anaitumia kwa shughuli hizo. Mwingine ni Daniel Juma Mtweve, huyu ni mfanyabiashara wa Tunduma, tumeshamkamatia. Alipewa posi lakini yuko Tunduma wilaya ya Songwe anakusanyia huko, tumeshamkamata. Na mwingine ni Tarik Paul Samson, huyu ni mkusanya ushuru wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Mwingine ni Ulimboka Adamson, huyu ni mkusanya ushuru wa Tunduma Songwe.
Kwa mujibu wa TAKUKURU, uchunguzi zaidi unaendelea ili kubaini mtandao wote uliohusika na uhalifu huo. Hii ni MbeyaYetuOnlineTV.